Kuhabarisha umma kwamba kumekuwa na kikao ambacho kilianza jana kwa ngazi ya maafisa wakuu wa serikali, makatibu wakuu pamoja na viongozi wengine kwa upande mmoja wa serikali, lakini na upande wa washirika wa maendeleo ambako wapo mabalozi wa nchi mbalimbali pamoja na wakuu wa taasisi zikiwemo taasisi za kifedha kwa ajili ya kupeana mrejesho wa majukumu ambayo yamekubalika kufanyika kupitia mpango wa maendeleo, lakini pia na kupeana taarifa kuhusu masuala mbalimbali ya kisera ya kimaendeleo. Moja ya maeneo ambayo ni kipaumbele kwetu katika vitu ambavyo nimeviongelea na leo ni kuwapa taarifa ya kwamba mwaka kesho tutakuwa na sensa ya watu na makazi mwaka 2022. Sasa kama washirika wa maendeleo ni vyema wakapata picha hiyo, ambapo undani wake na masuala yatakayohusisha yakiwemo ya kibajeti yatakuwemo kwenye mjadala, lakini kwa taarifa kubwa ni hiyo, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alishafanya uzinduzi wa mkakati pamoja na zoezi la majaribio ambalo lenyewe linaendelea. Kwa hilo ni moja ya jambo kubwa, lakini mambo mengine ni taarifa za kisekta za masuala ya maendeleo pamoja na baadhi ya hatua za kimageuzi ambazo zinafanyika za kisera kwenye sekta mbalimbali, ambazo hizo kila sekta itapata fursa ya kuwasilisha kama ambavyo mmeona kwenye ratiba yetu. Lakini kwa ujumla wake upande wao wameelezea hoja nne ambazo wamezitoa kwenye maelezo yao kwamba itakuwa sehemu ya mjadala, ambazo ni masuala ya demokrasia, masuala ya mazingira pamoja na mambo mengine. Lakini kati ya yote yale ambayo wameyaongelea ni masuala ambayo serikali inayoongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni masuala ambayo yanapewa kipaumbele. Kwa hiyo tunaamini huu utakuwa mjadala wa kupeana taarifa na kuweka maazimio kwa ajili ya utekelezaji kuanzia muda huu mpaka tunapokwenda katika kikao kingine cha aina hii kitakapofanyika. Tumeiweka sekta binafsi na tumeweka taasisi za civil societies kwa maana ya ni wadau wa muhimu sana katika masuala ya maendeleo. Utaangalia katika uchumi wa kisasa lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba sekta binafsi inamea. Na sekta binafsi inavyomea, maana yake tunatengeneza fursa za ajira kwa vijana wa Kitanzania. Na tunavyotengeneza ajira kwa vijana, maana yake tunakuza kipato cha mtu mmoja mmoja, kwa sababu utakubaliana na mimi kwamba bado tuna nguvu kazi kubwa ambayo haiko kazini. Kwa hiyo tunavyoikuza sekta binafsi tunakuza uzalishaji, tunatengeneza ajira, na tunavyokuza uchumi tunakuza pia kipato cha mtu mmoja mmoja. Lakini pia tumeziita taasisi zingine zisizo za kiserikali ikiwa ni sehemu ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba hata taasisi zisizo za kiserikali ni wabia muhimu sana wa maendeleo katika nchi yetu. Kwa na wenyewe tumewashirikisha na wote wana uzito unaostahili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwenye masuala ya kukuza uchumi na kuleta ustawi wa jamii yetu.
Pengine mategemeo yenu kwa sekta binafsi baada ya kuishirikisha ni yapi kama serikali?
Ya tunavyowashirikisha, kwanza tunawafanya wawe wanapata taarifa za mipango ya serikali. Kuna wakati kuna kuwepo na gap kati ya fursa na wale wanaotakiwa kutumia fursa. Kwa hiyo umeona leo hii tumefanya hiki kikao cha pamoja, lakini jana tulikuwa na kikao cha taasisi za kifedha. Moja ya maeneo ambayo tuliwaelekeza Ni upande wao na wenyewe wapate hizo taarifa, wapate fursa hizo ili waweze kuona ni namna gani tunaweza tukajadiliana kwenye utekelezaji. Kwa hiyo tunaamini matarajio yetu watakapokuwa wamekuwa sehemu ya mijadala mikubwa inayohusisha wabia wa maendeleo, washirika wa maendeleo, basi na wenyewe sekta binafsi watajiweka katika nafasi ya kwenda sambamba na serikali katika masuala ya ujenzi wa uchumi, na tunaamini kwamba hiyo itawafanya na wenyewe wawe kwenye picha kamili ya mipango mikuu ya maendeleo ya serikali, lakini pia na mipango ya maendeleo ambayo inahusisha pia wabia wa maendeleo, ambavyo picha pana itakuwa imeshakuwa shirikishi kwa pande hizo zote ambazo ni wadau muhimu kwa masuala ya maendeleo ya watu wetu.